Crown TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Niseme ukweli, sawa, msema ukweli ni kipenzi cha Mungu. Na Yanga Afrika leo ameshinda. Leo ameshinda. Lakini si kwamba ana ubora wa performance ya siku ya leo. Aliyekuwa bora leo kiuhalisia, yeyote ambaye ameangalia mpira ni Singida Black Stars, yeye ndiye ameweza kuprocess mipira mingi na amekuwa bora zaidi leo, ila ni kwa sababu kwamba leo alikuwa anacheza pwagu na pwaguzi. Sawa? Au tunasema ni kulwa na doto.
Kwa nini useme hivyo?
Kwa hiyo timu bora ndio inafungwa goli tatu.
Narudia kusema hivi, mchezo wa leo Singida Black Stars ndiye ameonyesha performance bora.
Sasa mbona amekosa kupata ushindi?
Ila sasa kilichotokea ni nani ameweza kutumia nafasi?
Wewe kuniambia Singida ametengeneza nafasi na ameshindwa kuzipa.
Maana nimesema kwamba Yanga leo ameshinda, sio kwamba amecheza mchezo mzuri. Ile kimpira tunasema aliyoshinda ndio ambaye ana ubora, lakini mimi kama malaika wa Simba nasema Yanga wenyewe watu wote Yanga, mkiwauliza hata huyu dada, sawa, mrembo wangu huyu, sawa, hata ukimuuliza Yanga wameshinda leo lakini hawana furaha.
Hawana furaha wakati wao mpanda kileleni.
Ah, tafsiri ya kileleni sio tatizo.
Wanapiga mayowe hapa.
Kileleni na Yanga Afrika amekaa muda mrefu. Sawa, yeye hana ushamba kileleni. Sisi Simba ndio tunaweza kusema kwamba tuna ushamba msimu wa kileleni. Na ndio maana tumekaa kileleni kwa muda mfupi. Ila Yanga Afrika yeye hana ushamba kileleni. Msimu umeanza yupo kileleni tu. Mimi nitashangaa kama leo kama shabiki wa Yanga Afrika eti anapiga makelele, anashangilia eti kukaa kileleni. Sijui mazuri eh? Kwa sababu yeye hana ugeni. Ila mimi jana nilipanda kileleni, napaswa nishangilie. Sawa?
Malaika, kuna bato ambayo inajengwa na mashabiki hapa. Kuhusiana na Clatous Chota Chama na Allan Okello. Pengine kwa upande wako, Allan Okello wa leo anastahili kufananishwa na Clatous Chota Chama wa jana?
Unajua kuna wakati jamani, tuzungumzeni mipira. Tusizungumzeni mapenzi. Sawa. Clatous Chama huwezi kumfananisha na Okello. Sawa.
Nani bora? Nani bora?
Unaposema bora, Clatous Chama ni bora kwa sababu ni mchezaji kwanza ana age kubwa. Okello ni mdogo. Ni mdogo tu, sawa.
Umri kiumri.
Lakini bado kwamba yeye ana deserve kwamba baadaye kuwa bora.
Chama anaweza Chama anaweza kumzaa Okello.
Sawa, nisikilize vizuri. Sawa, ana deserve.
Ni mdogo kweli.
Ana deserve Clatous Chama baadaye Okello kuwa zaidi ya Chama.
Sawa sawa.
Ila sasa hivi huwezi kumlinganisha Clatous Chama na Okello, ni matusi. Yaani ni sawa na mtukana mama yako.
Chama mzee, sawa, Chama ni mzee.
Si mazuri eh?
Chama sawa, Chama mzee.
Clatous Chama, sawa, yeye ni age yake ni kubwa na amefanya makubwa na bado na mambo ambayo anayofanya.
Kwani baba
Sawa, huwezi kumfanyia nani Emmanuel Okello. Kila okay, ana mechi ngapi?
Allan Okello star boy, Allan Okello star boy.
Ngoja, ana mechi ngapi? Ana mechi 5. Anachukua after mechi ni yeye.
Wewe usiweke maajabu.
Sawa, lakini hadi jana goli zote mbili zimepatikana katika mguu wake. Huyo kijana huyo Chama ana miaka 40.
Umeulizwa. Umeuliza Allan Okello na
Lakini performance ya miaka 15.
Na ndio maana nimesema Okello tumfananishe, umtoeni Clatous Chama. Kama wanasoma kweli, sawa, tumtoe Chama.
safi. Yaani Okello kwamba yuko zaidi juu juu.
Sawa, sizungumzi mimi tumtafute mchezaji mwingine wa Simba ni nani?
Yaani mtoto ambaye mwenye sahihi nzuri sawa.
Kama labda Alibasegwe, sawa, au tumweke Saint au tumweke tuite Aul.
Wewe umeulizwa.
Sawa, lakini usimfananishe Clatous Chama. Mimi niseme kwa wote mwenye akili zake timamu kwenye klabu yote Simba na Yanga, sawa, Okello bado hajafikia uwezo wa
Mimi nipo mwenyekiti mambo, mimi nipo. Ondoka, nipo mwenyekiti. Namaliza. Sikiliza.
Lakini Malaika, kwa namna ambavyo Yanga Afrika wanacheza hawakutishi.
kumfikia Chama. Mimi niseme niwaombe hapa mbele ya media hizi na malaika wa Simba nafahamika.
Ndio.
Weka na uchelewe dada.
Simba mimi sio muoga. Sawa, niweke dau langu, niwaombe kwanza Azam FC, niwaombe, niko chini ya miguu yao.
Uchelewe weka.
Ndio.
Niwaombe wafanye Azam wafanyavyo. Naomba wajivunje.
Wajivunje.
Naomba wajivunje kwenye CRDB.
Unaniweza?
Nusu finali wajivunje ili sasa mimi Simba najisikia raha sana.
Unaniweza? Unaniweza? Unaniweza dakika 90?
Sawa, kumshenyenta na kuchukua kombe kama ilivyokuwa Zanzibar.
Unaweza kunifunga dakika 90?
Sawa, kuchukua kombe mikono ya mtani wangu. Huyu mtani wangu sasa amekuwa mtamu sana kwangu. Mtani wangu namfanya ninavyotaka mimi, na ndio maana mechi zote za msimu huu.
Mimi nakufanya wewe mimi saba.
Baada, nisikize vizuri.
Mara saba mfululizo.
Nisikilize, mimi nazungumza mpira. Sawa.
Jamani, mpira unazungumza mara sita.
Sawa.
Mara saba kwani unanifanya mimi nini?
Ngoja. Samani, dada samani. Wewe unasemaje kwamba unaweza kukutana na Simba? Unatamani?
Na uwezo huo nao. Kwa nini sita?
Unatamani?
Natamani sana.
Unatamani?
Natamani hata sasa hivi natamani kutana naye.
Hebu naombeni mimi Bwana jamani, huyu ana Malaika na potefu wa akili.
Tatizo ni moja, tatizo watu, umesikia? Tatizo watu wa sikiliza basi.
Malaika, kilele kwenu kimekuwa kigumu, pengine unaziona mbio za ubingwa kwa mnyama?
Malaika
Mbio za ubingwa kwa mnyama Simba Sports Club kiuhalisia tu sawa, bado ziko vizuri kwa sababu hizo pointi mbili zilizobakia za Yanga ni Yanga ni timu kubwa na pia inahitaji ubingwa, ila Simba tukimwangalia performance yake ya kila mchezo unaozidi kuendelea, ana performance bora sana. Sawa, Yanga anapata matokeo ila Yanga performance yake sio bora, Hicho kitu watu wengi wa Yanga hawataki kuzungumzia.
Sio bora. Unasema amecheza na Singida bora pia.
Sawa. Na unaweza kusema hata mechi iliyopita alifungwa ni kwa sababu gani? Alifungwa kwa sababu performance ya Yanga sio bora.
Akili nyinyi jamani, bado angalia.
Ila sasa hawataki kukubali. Hawataki kukubali.
Kukubali wapi?
Mimi niwaambie.
Yanga kwa juu zaidi.
Simba Simba msimu ndio imetambulishwa kuwa timu bora.
Ona bora gani? Bora gani uko na wewe?
Na Simba tunaenda kuchukua
Timu gani uko na wewe?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.